Kwa majina anaitwa Nurdin Mohamed, afisa masoko kutoka Shirika la Nyumba la Zanzibar. Leo kwa bahati nzuri sana tumepata nafasi ya kuja kutembelea moja kati ya miradi yetu ya kibiashara, mradi wa nyumba za makazi pamoja na biashara Mombasa. Mradi huu naomba nikukumbushe una nyumba takriban 72 zikijumuisha bloki 4. Na leo nataka kukuonesha wewe ndugu mtazamaji hatua ambayo imeweza kufikia ya nyumba hii. Karibu ungane nami. Naomba nikukaribishe kwenye nyumba ya vyumba vitatu ili uweze kujionea. Unakaribishwa wazi na mlango ulio imara zaidi, mbao ya kisasa yenye ubora wa hali ya juu. Kama tulivyo kauli yetu, nyumba bora kwa makazi ya Zanzibar. Karibu kwenye nyumba ya vyumba vitatu. Unakaribishwa na ukumbi mzuri mwanana wenye kuwa na hadhi yako, wenye kukuonesha utofauti wa nyumba yako. Huu ndio ukumbi ambao utakuwa umejumuisha nyumba ya vyumba vitatu. Hii tunaita living room. Hapa inakuja sebule yako ya kulia au ukumbi wa kula, dining, ambao pia nao kama unavyoweza kuona ndugu mtazamaji, ipo katika hali ya ubora. Kama ninavyoweza kueleza kwamba bado tupo katika hatua za makamilisho, lakini tayari wameshafanya skimming vizuri, na hapa uko na jiko lako ambalo ni zuri sana. Ukienda hapa ndio unakwenda upande wa vyumbani. Tuna vyumba vitatu ambavyo viwili ni vyumba vya kawaida pamoja na kimoja ni master room. Naomba nikukumbushe vyumba vyetu vitatu tuna square mita 99 za kukuwezesha wewe kujitanua na kujitanafasi katika nyumba zetu hizi za makazi za kisasa za Mombasa. Na uweza nikukaribishe katika chumba cha kawaida. Hichi ni chumba kisicho na choo ndani, lakini ni chumba kama unavyoona nimejengwa katika hali ya ubora. Height ya kwenda juu iko vizuri sana, unapata view yako bora na mwanana, dirisha kubwa sana ambalo linakuwezesha kuweza kuingiza ventilation ya kutosha kabisa. Na sasa naomba nikukaribishe katika chumba cha master. Karibu sana. Hii ni master bedroom yetu kubwa sana yenye wasaa wa kutosha ambayo itakuwezesha wewe kuweza kupata utulivu ukiwa hapa. Iko na choo kizuri kinachojitosheleza, matumizi yake yote katika hali ya kawaida. Kama nilivyoweza kukuelezea ndugu mtazamaji, mradi wetu huu wa makazi kwa sasa umefikia asilimia 80 ya kufikia hitimisho. Lakini naomba niwaambie wananchi kwamba tunamshukuru Mungu, Shirika la Nyumba limeweza kuuza mradi huu tayari wote umeshauzwa kwa asilimia 100. Nyumba zote 72 ambazo zinapatikana hapa tayari zimeuzwa, lakini tunawaomba mkae tayari kwa kupokea miradi yetu miwili mikubwa kwa upande wa Unguja, mradi wa Kisakasaka ambao utakuwa na nyumba 240, mradi wa Nyamazi utakaokuwa na nyumba 120 na mradi wa Mfikiwa Pemba utakaokuwa na nyumba 180. Hii ilikuwa ni kukujuza na kukuelimisha na kukueleza na kukuhabarisha juu ya maendeleo ya mradi wetu huu, ili wateja wetu wanaosubiri tuwakabidhi nyumba zao waweze kufahamu tumefikia wapi kwa sasa. Asante sana na tutaonana siku nyingine. Mimi ni Nurdin Mohamed, afisa masoko Shirika la Nyumba.